Iko pamoja nao kwa hili ambalo limetokea. Viongozi mbalimbali ambao wameweza kufika wakiwemo mkuu wa wilaya ya Micheweni, mkuu wa wilaya ya Wete, afisa mdhamini anayeshughulikia masuala ya utalii na mambo ya kale, lakini pia na mkurugenzi wa kukabiliana na maafa Pemba ndugu Hamisi Razaki, pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo vyombo vya ulinzi na usalama wamefika hapa kwa lengo la kuokoa suala hili. Nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kikosi cha zimamoto na uokozi kwa jitihada kubwa ambayo wamechukua baada ya kupata taarifa hii, na wao walifika katika eneo na kushughulikia tukio hili. Kwa upande mwingine, nitoe ushauri kwa wananchi waangalie sana katika maduka yao, kwa sababu hili ni tendo la pili ambalo limetokea katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, ambapo juzi tu katika eneo la Baraza la Wawakilishi tuliweza kupata hasara kubwa ya uunguaji wa moto nyumba ambayo ilitekeleza kila kitu. Lakini kwa upande mwingine hapa ambapo tupo leo Konde, tayari tunaona hasara kubwa sana ambayo imepatikana katika maduka manne ambayo tunasema moja ikiwa ni ghala, kila mmoja anaona athari hii kubwa ambayo imejitokeza. Niseme kwa wale mafundi wahakikishe kwamba wanawatumia mafundi wetu wa ZECO, kwa sababu hii inaonyesha kwamba maeneo mengi umeme ndiyo athari kubwa ambayo inajitokeza. Nichukue fursa hii kuwaomba sana wale ambao tunawaita mafundi ambao ni vishoka wahakikishe wanapata utaalamu kupitia ZECO. Lakini jingine ambalo nataka nilizungumze kwamba hata leo ambapo tumeweza kufika hapa, tatizo lilikuwa ni miundombinu ambayo haiko salama. Tumeona kwamba tulikuwa hatuwezi kupakisha gari yetu kwa upande mwingine ili kuona kwamba tunazima moto huu kwa haraka. Niwaombe wananchi wanaojenga katika maeneo ya barabarani wahakikishe kwamba wanaacha barabara, kwa sababu maeneo yetu yana barabara, na kama yana barabara ina maana inaruhusu gari yetu kupita pahali popote. Lakini leo tumeona kwamba wananchi wao wenyewe wamekuwa wanatizama moto ule kama TV baada ya kuweza kusaidia, na imeshindikana kutokana na hali hiyo. Kwa hiyo nawashukuru sana sana waandishi wa habari, nawashukuru kwa dhati kabisa.